Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans kuelekea dabi ya Kariakoo. Bana, kuna mambo ambayo yameweza kuendelea huko kwa siku ya leo. Unaambiwa mambo ni mazito kuelekea ratiba ya mchezo huo mkubwa kabisa ambao unatarajiwa kwenda kupigwa. Hapa nazungumzia weekend hii utakwenda kushuhudia kila kitu ambacho kitakachokwenda kutokea. Nini ambacho maamuzi ambayo yameweza kutolewa na shirikisho la soka Tanzania kuhusiana na ratiba ambayo inazungumzwa kwa wakati huu. Utakwenda kujua kila kitu, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Bana, unafahamu ya kwamba weekend hii utakwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo, mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania. Ukienda kushuhudia nani atakwenda kukaa juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara mara baada ya mchezo huo. Pengine itakwenda kutafsirika ya kwamba nani ambaye atakwenda kutoa taji la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kwa sababu msimamo ulivyokaa ukipoteza tu jua ya kwamba umeweza kuwaachia wenzako wanapita kwa mwendo wa farasi kweli kweli. Sasa kuelekea mchezo huo, ratiba ambayo ilikuwa imeweza kupangwa vipi, bado iko hivyo hivyo, utakwenda kujua hapa. Lakini taarifa ambayo ipo kwa sasa hivi ni kuhusiana na wasemaji hapa, nazungumzia hapa Ali Kamwe pamoja na Ahmed Ali. Unaambiwa mambo yameshakuiva huko ambako inaelezwa kwamba shirikisho la soka Tanzania, hapa nazungumzia TFF, wameweza kutoa taarifa yao kuhusiana na kile kinachozungumzwa katika wameitwa kwenye kamati ya sheria na hadhi ambako ya nidhamu ambako wanakwenda kuna shauri lao kule ambapo inaelezwa kwamba pengine wanaweza kuikosa dabi hawa wasemaji kutokana na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, ambako inaelezwa kwamba wasemaji wameitwa kwenye kamati ya maadili kutokana na kile kilichoweza kuzungumzwa hivi hapa majuzi kuhusiana na lile shauri lao kuhusiana na utovu wa nidhamu pamoja na kauli zao ambazo wamekuwa wakiweza kuzitoa. Sasa unaambiwa kamati ya maadili ya makosa ya kimaadili, unaambiwa hivi upo, yani unaambiwa kwamba upo uwezekano ya adhabu ikashushwa leo hii ambapo dabi inakaribia kuweza kuanza, ambapo hawa wasemaji huenda wakakutana na lungu zito na wakaikosa mechi ya dabi wakiwa kama wasemaji wa klabu hizo zote mbili kutokana na yale ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye kikosi chao, ambapo inaelezwa kwamba kutokana na kile ambacho walichoweza kukizungumza hivi karibuni ndo kinacholeta ukakasi. Sasa tutakwenda kushuhudia hilo, lakini kwenye kuelekea dabi ya Kariakoo, Young Africans leo hii imeweza kutangaza kwamba kuna nyota ambao watawakosa katika mchezo huo mkubwa kabisa, ambapo wa kwanza kabisa ambao anakosekana katika mchezo huo ni hapa nazungumzia si mwingine bali huyu ni nyota hapa nazungumzia Attohoula Yao Kouassi. Yeye unafahamu ya kwamba majeraha aliweza kuyapata hivi karibuni ndo anaweza kumweka nje ya uwanja na atakosekana kwenye dabi hiyo, ambapo kila mmoja anatamani kuweza kupata huduma ya Attohoula Yao Kouassi kutokana na ubora ambao amekuwa amekijitengenezea katika engo yake ile ambayo alikuwa ameweza kuiweka. Sasa kila mmoja amekuwa akiweza kuzungumzia kwamba kukosekana kwake pengine kutakuwa na athari katika upande wa kulia, ambapo wengi wakisema ya kwamba pengine hapa nazungumzia huyu ni Israel Patrick Mwenda ambaye ameweza kutokea upande wa pili, upande wa kikosi. Hapa nazungumzia Simba Sport Club. Je, atapewa nafasi kutokana na kwamba labda pengine unafahamu ya kwamba dabi hizi zimekuwa zikiweza kuwa na mambo mengi kweli kweli. Unaweza ukashuhudia mchezaji akitoka Simba kwenda Yanga anaweza asipewe nafasi ya kuanza kabisa katika mchezo huo, kutokana pengine labda kutokana na yale ambayo yanaendelea, kwamba labda pengine anaweza kuuza mechi na nini, mambo kama hayo wamekuwepo na tofauti tofauti. Kwa hiyo kuelekea dabi kuna mambo ambayo pengine tutarajie kuweza kuyaona mapya katika haya. Lakini unaambiwa ubora katika baadhi ya maeneo ya Yanga. Unaambiwa katika kujilinda kila timu iko vizuri kwenye eneo hili. Upande wa Yanga kuna Jobu na Ibrahim Bacca, huku Simba wakiwa na Che Malone Fondoh na Abdulrazak Hamza. Mpaka sasa ukuta wa Yanga umeruhusu jumla mabao 9, huku ukuta wa Simba ukiruhusu magoli 8. Kuna tofauti ya goli moja kwenye safu zote mbili. Kwa namba ni ukuta wa Simba ndio umeruhusu magoli machache ligi kuu, japo mstari unaotofautisha hawa watu ni mdogo sana. Midfielders ama viungo, kuna Duke Abuya, kuna Mudathiri na Aucho. Lakini kwa upande wa Simba kuna Ngoma, Mavambo na Kagoma. Eneo hili ambalo huwai wa timu zote mbili unapopatikana, ikiwa timu moja itashindwa tu kumaintain pressure ya mchezo, basi inaweza kuwa na dhahama kubwa kabisa ya mashambulizi kutoka kwa mpinzani wake. Lakini kwa upande wa winga kuna Pacome Zouzoua na kuna Max Nzengeli. Imefanya mchango mkubwa kwenye kikosi cha Young Africans, ambapo kwa upande wa Simba kuna Elie Mpanzu na Kibu Denis. Hawana namba nzuri sana kwenye ufungaji, bado uhatari walionao unaonekana. Hawa wote ni wingers ambao ni machachari na ni hatari kwa mpinzani. Uwezo wa kufanya mikimbio, kukimbia na mpira zinaleta pressure kwa wapinzani katika eneo hilo. Kwa hiyo wanatajwa kwamba ni miongoni mwa watu ambayo wachezaji ambao pengine watakwenda kuweza kushuhudia hilo. Lakini ameandika Prince Deogratias, mchambuzi wa soka, anasema kwamba hii Yanga mnaiona sio Yanga inayotakiwa kucheza ligi kuu. Hii ni Yanga ya kimataifa, ni timu yenye uwezo wa kupambana timu kubwa huko kimataifa. Hii ni Yanga ya level za kina Wydad, Raja, Mamelodi, Esperance, Pyramid, Farabati ndio timu ambazo zitawauliza Yanga maswali mengi uwanjani. Lakini kitendo cha Yanga kushiriki kwenye ligi kuu NBC, huu ni uonevu, kwa maana kuna timu yenye daraja kubwa la juu kama Yanga kwenye ligi kuu ya NBC. Ifike kipindi mkubali kuwa Yanga ni level nyingine kabisa, na ukibisha jiulize, timu yako haijawahi kufungwa 5 na Yanga? Kama jibu ndio, basi jua kabisa timu yako ni kibonde kwa Yanga. Unaona bana, maneno yakiweza kutoka hayo kuelekea dabi ya Kariakoo. Bwana, weka maoni yako hapo chini kuhusiana na taarifa hii, nami nitakuja kuweza kupitia mara baada ya kuweza kuniandikia hapo. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment hapa.